Ladies and gentlemen, so guys, wale wasichana wenye waliweza kupata ajali pale Utumishi Girls Academy, of all people wenye wako in power, hakuna mwenye alienda kuwa visit. Mike Sonko ndio ameenda kuwa visit peke yake. So nataka niwaekee picha moja kwa moja muweze kuona. Alienda kuwa visit akawabebea maua, alafu alikuwa anawatumia kakitu kwa wazazi wake. So I want you to take you step by step. Ndio huyo wa kwanza, wa pili ndio huyo, jana ndio alienda, wa tatu ndio huyo, wa nne ndio huyo. Aliwabebea mpaka yogurt. Si unaona kama hapa anatoa yogurt, mandizi na apples na ma oranges. Alafu alikuwa amewabebea mpaka maua. Haki Mungu abariki Sonko. Unaona hapa anaekea huyu mzazi wa huyu mtoto pesa kwa simu yake. Haki Mungu abariki Sonko. Of all people, all politicians, Mike Sonko ndio ameenda kuvisit watoto. Ona, hakuna mtu mwingine ameenda kuvisit hawa watoto. Alikuwa anawapelekea mpaka Ribena. Ona kama huyu alimpelekea Ribena, yogurt ya strawberry, akampelekea maji, oranges, pineapples. We, ona hapa haki vile anawaangalia na huruma. Alikuwa anawapea maua. Ona kama hapa anawapea maua. Mbu ona saa hii akitoa machungwa na ma oranges na bananas. Ona vile alikuwa anawapea maua. Akiona vile anaangalia haka na huruma. Ona tu. Ona tu. Ona akipanga vitu, akipangia haka kademu vitu hapo. Ona, oneni tu. Si mnaona ndio huyu ameshika Ribena akipanga hapo. Akiona vile alikuwa anawaangalia akiwahurumia. Ona, hizi zinaitwa grapes. Hapa anaekea mzazi wa huyo pesa akuje. Ona, ona hapa. Ona hapa mwingine anapewa maua. Hapa ndio alikuwa anaingia. Hapa anaingia sasa. Haki, Mungu abariki Mike Sonko. So, ni timu yake imepost. Aha, I visited the students admitted at Kenyatta National Hospital following the tragic fire that claimed the lives of 16 girls at Utumishi Girls Academy in Gilgil. My heart broke as I listened to their painful stories and I saw the injuries they sustained while fighting to escape the flames. Despite the trauma they have endured, I thank God the most of them are now out of danger and recovering well. To encourage them and show them they are not alone, I brought flowers and a few essential items as a small gesture of love and support. My prayers remain with all the injured students and their families. My deepest condolences go to the families who lost their daughters in this heartbreaking tragedy. May God grant them strength, comfort and healing during this difficult time. Mmesikia? Sasa acheni tuone vile Wakenya wanareactia hii post. Kama Mike anasema, the good hearted man, continue Sonko and God will always bless you. Sijui mbona mlitoa Sonko kiti ya governor, but good heart belongs to those who don't underestimate the love of desperate people. Congratulations, my governor Mike Sonko. May God bless you more and more for that heart you always have for Kenyans. I wish all leaders could be like you. This man respect all the way. May God bless you. God bless you abundantly, sir, a man with a golden heart. This guy is full of humanity. May God bless you. To young ones, get well soon. To their parents, may God see you through. You are an amazing man.
with such a big heart. May God's favor always find you. Be blessed, Sonko Rescue Team. Good job. Mheshimiwa Mike, God bless you. Mheshimiwa, hire me to be your personal bodyguard boss. Mimi nayo Sonko hata afanye nini siwezi sema vibaya. He is a true good leader. Bravo. Sonko unafanyanga kazi poa. Lakini Sonkore umebebesha wanaume wazima maua. Congratulations my boss. Governor Mike Sonko, huyu ndio kiongozi mtetezi wa wanyonge. National Economics Development Party. Vote. Congrats Mwesh, wewe ni tofauti sana na hawa wengine. Big up, God bless you. Blessed man with a big heart. Kudos Mwesh, may you never ever lack in Jesus' name. Sonkore, a man with a big heart. Ngai akuongelele. Huyu anamaanisha Mungu amuongezee. Anaongea kwa Kikamba. Good job Mwesh. Mheshimiwa, we mundu wa kwikwatwa, Mungu akuonekanie na akupe maisha marefu. Huyu anasema mheshimiwa ni mtu wa kutegemewa. Ya, anaongea na Kikamba. Aya, rescue me sir, my life is threatening. True characters of leader. God bless you. Salute you sir. Barikiwa sana mheshimiwa. It's only you in Kenya, others wanagoja tu pictures kwa kamera. God bless you. Be blessed Sonko, you are doing God call na ujira utapokea. God bless you abundantly sir. Be blessed sir. Be blessed. God bless you sir. Funny enough, none of the governmental officials led by President or CS Education or Interior or women representatives or MPs has visited them to encourage them. Yet Wandeto, the lady who was burnt, we saw them in numbers cause of political gain. Mwesh, continue the good work. Be blessed richly. You never lack Mwesh. You have a big heart. Usiku nimeota na wewe ndoto smart sana na saizi nakutana na post yako ikiwa ya kwanza. Be blessed Sonko. Be blessed. God bless you. So guys, wacheni tupee Mike Sonko maua yake akiwa bado hai. Juu ukiangalia vile Rachel Wandeto alichomeka akakufa, niliwaona walienda huko, those big big politician wakaenda mpaka OC. Na pia Ruto aliongea kuhusu wa Rachel, lakini kwa hii haongei kitu, amenyamaza tu. So ni mbaya guys, ni mbaya.